Kumfuata Yesu maana yake ni ile hali ambayo unakuwa na nia kama aliyokuwa na Yesu. Yesu alikuwa na nia gani? Maisha ya Yesu ukiyasoma vizuri utagundua alikuwa ni mtu ambaye anafanya tu mapenzi ya Mungu. Yaani kwa mfano unapokosa fedha, lazima urudi kwenye mtazamo wa Yesu kwamba Yesu alipokuwa anakosaga vitu alikuwa anafanya fanyaje? Unapokosa jambo fulani au unapokuwa kwenye hali fulani, unapokuwa kwenye changamoto au shida, umekosana na mtu, ingekuwa Yesu angefanya nini? Angegombana? Angetukanana? Kwa hiyo unaposema kumfuata Yesu, manake ni ile hali ya kufuata nia aliyokuwa nayo Yesu. Wafilipi 2 ile sura ya 5 inazungumza, inasema kwamba iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Katika hiyo Wafilipi 2:5 hadi 11 anazungumzia ile nia ya unyenyekevu ambao Yesu alikuwa nayo, kwamba ile hali ambayo Yesu alikubali kuacha enzi nini, akashuka akawa mnyenyekevu, akakubali kututumikia sisi wanadamu, akakubali kuwa mtumwa, kufa. Ni unyenyekevu hali ya juu sana. Kwa hiyo unapoliona hili jambo, lione kwa mapana zaidi, kwamba unapozungumza kwa habari ya nia ya Kristo, cha kwanza tunazungumzia kuwa na ile tabia au ile hali, ile nia kama ya Yesu, ambayo nia ya Yesu tunazungumzia tabia ya kufanya mapenzi ya Mungu kwenye kila hali. Na mapenzi ya Mungu utayafahamu kwa kulisoma neno lake. Mapenzi ya Mungu utayafahamu kwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Kwenye Biblia kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 16 au tuanzie mstari wa 11 hadi 16, anazungumzia kwa habari ya Roho wa Mungu kwamba kama vile ambavyo roho ya binadamu inavyoyafahamu mambo ya mwanadamu, vile vile hata Roho wa Mungu anajua mambo ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuyajua mambo ya Mungu au mapenzi ya Mungu, lazima ujawe Roho wa Mungu au kubali kuwa chini ya uongozi wa Roho wa Mungu. Ni kweli kwamba neno la Mungu linatupa kufahamu Mungu anataka tufanye nini. Lakini unapolisoma neno la Mungu ni lipo kwenye mfumo wa mihuri kiroho, manake limefungwa. Kwa hiyo unaweza ukalisoma ukafikiri lilikuwa linamaanisha hivi, lakini kumbe likawa linamaanisha kwa namna nyingine. Tuko pamoja? Ndio maana ukisoma Biblia yako vizuri utagundua neno la Mungu lipo kwenye ngazi tofauti. Sawa? Yaani unavyolisoma neno la Mungu au neno ambalo lipo kwenye Biblia, ukianzia kwenye Agano Jipya, ni neno ambalo yaani Mungu aliliweka kufiti kwa kila moyo wa mwanadamu. Ndio maana sehemu nyingine Yesu anakuambia mtu mfano akikukosea, hatua ya kwanza ni ya kumuonya. Kwa kuna watu anaweza kakuonya, lakini hatua ya pili ni kama umeonyeka ukakataa, kuna ngazi nyingine. Hatua ya tatu, kama umeivuka hii ngazi ukashindwa kuleta suluhu, kuna ngazi nyingine. Kwa utagundua neno la Mungu limewekwa kwenye ngazi. Sawa?
Kwa hiyo hutaki kulikalili, unatakiwa ukubali kabla ya kulisoma neno, umsii Roho wa Mungu kwa yale maombi ambayo unapenda kuyatumia ya Roho Mtakatifu, nisaidie kulielewa neno lako. Yaani neno la Mungu kwa muda fulani, kwa wakati fulani, kwa muda linakuwa linaweza kuwa na maana fulani na likakusaidia kwa namna fulani. Hasa kufahamu kwamba hili neno nalitumiaje, nalielewaje, alikuwa anamaanisha nini, ni lazima ufanye sana yale maombi ya Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa hiyo ni kuwa na nia ya Kristo ni ndo hicho kitu tunasemaga kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu sio kutembea kutoka hapa mpaka pale, ni kwenye mindset, ufahamu wako katika hayo ambayo unayafanya. Ingekuwa Yesu angeyafanya kwa namna gani? Tuko pamoja. Tunajua Yesu nia yake ni ya upendo, nia yake ni ya unyenyekevu. Kwenye Wagalatia 5:22-23 inatufundisha matunda 9 ya Roho Mtakatifu. Yale ndo yanaonyesha moyo wa Yesu ulivyo. Kwa hiyo ukitaka kuwa kama Yesu lazima yafahamu yale matunda 9. Tuko pamoja? Lazima yafahamu. Lakini twende kwenye kipengele kingine ambacho tunasema nguvu ya mwanaume ni kitu gani? Mwanaume nguvu yake ni vitu vinne. Nguvu, na kitu cha kwanza, ili mwanaume awe na nguvu kwenye jamii, nguvu kwenye familia, nguvu kwenye eneo lolote, cha kwanza ni fedha. Lazima mwanaume uwe na fedha, uwe na pesa. Haijalishi watu, yani thamani yako, thamani ya mwanaume sio kwa sababu vile anaonekana, thamani ya mwanaume ni fedha alionayo. Tuko pamoja? Unapoweza kumiliki uchumi mzuri, hata sauti yako inasikika kama mwanaume, hata mawazo yako yanaheshimika. Kinyume cha hapo inakuwa ni ngumu. Ukisoma Biblia vizuri, Sulemani alijitahidi sana kuzungumzia maskini anachukuliaje kwenye jamii na tajiri anachukuliaje kwenye jamii. Tuko pamoja? Hata Yesu pia alifundisha kwa habari ya fedha, jinsi ambavyo mtu mwenye fedha anakuwa na nguvu na mamlaka. Soma vizuri Mathayo 25 utaelewa. Anazungumzia kwamba mtu mwenye aliyekuwa na mali aliwaachia watu watumwa wazizalishe. Kwa hiyo unagundua kwamba anaendelea kutoa mtazamo kwamba mtu mwenye fedha au uchumi mzuri ana nguvu za kuamua hatima za watu wengine. Kwa hiyo kama ni mwanaume unataka uheshimike, pesa ni ya msingi. Kitu cha pili, ili uwe na nguvu kama mwanaume, lazima uwe ni mtu unayependa kukaa kimya. Kukaa kimya au silent, yani uwe na muda, usiwe ni mwanaume ambaye ni muongeaji. Jifunze kukaa kimya. Unajua kuna mwanaume ambaye anaweza kuzuia ulimi wake. Kwenye Yakobo anasema mtu aweze kuzuia ulimi wake ni mkamilifu. Kwa hiyo ukiweza kuzuia ulimi ulionao kama mwanaume ni nguvu kubwa sana na utaheshimika pia. Mwanamke ameumbwa tu kuongea, sio ameumbwa. Unajua mwanamke kadri anavyozidi kukua ndivyo uwezo wake wa kutunza vitu unapungua, kwa sababu tunasema kisayansi zile calcium zake anapozidi kuzaa manake zinatumika kujenga mwili wa mtoto. Kwa hiyo anapungukiwa calcium ambazo zinakuwepo kichwani ambazo zingemsaidia kutunza vitu. Ndio maana unakuta hana utulivu. Mwanamke anaweza kukuta amekaa tu kidogo ameongea, yani hawezi kutulia. Kwa nini? Ile calcium ambayo ingemsaidia kutunza vitu, kuto kuongea, kuweza kuwaza.
anakuwa hana. Ndio maana ni vizuri unapotaka kuingia, unapokuwa kwenye familia unatakiwa ulijue hili. Sasa kama mwanaume wewe bado kashamu zako zipo nyingi, hutaki kuwa mtu muongeaji. Utakiwa wewe ni mtu unayesikiliza na kuchukua hatua. Kitu cha tatu, ukiachana na kuwa mkimya, nguvu ya mwanaume au mwanaume mwenye nguvu ni yule ambaye ana muda binafsi wa kutulia. Sawa? Uwe na muda wa kukaa peke yako. Uwe na muda wa kujitenga, kuchakata fikra, yani kuchakata mawazo. Tunasema kuwa na uwezo wa kuwa alone, yani sio kila muda unatakiwa ukae na watu, uongee na watu. Hakikisha unakuwa na muda peke yako. Tulia, angalia, waza kesho ya familia, na changamoto ufanyeje, vitu kama hivyo. Kwa sababu mwanaume una mambo mengi, unategemewa na wewe, familia, mke, ya kwako, ya watoto, mazingira, jamii, kazi. Kwa hiyo unahitaji muda mwingi wa kutulia. Usione mwanaume ambaye una hivyo unajipotezea ile character. Na unaweza kukuta unakuwaga na maamuzi mabaya. Kwa nini? Hauna muda wa kuyachakata maamuzi yako. Unaweza kukuta unaharibu vitu vingi. Kwa kitu cha mwisho, lazima uwe ni mwanaume ambaye, ukiachana na kuwa mwanaume ambaye una pesa na nguvu ya unakaa kimya, unakuwa peke yako. Kitu kingine ambacho mwanaume unatakiwa uwe nacho, sawa? Kitu cha mwisho ambacho mwanaume unatakiwa uhakikishe unacho ni connection. Naposema connection, maana yake lazima uwe na watu unaowafahamu ambao ukiwa na shida inakuwa ni rahisi kutatulika. Na watu hao lazima wawe ni watu ambao wana faida, wanakuongezea faida. Na sio tu faida, wengine ni mawazo, anaweza akawa anakupa wazo fulani ukamshirikisha, unajifunza kwao. Yaani una connection kubwa ambayo inarahisisha mambo yako. Kuna kitu ambacho nataka nikuachie kama mwanaume. Mwanaume lazima uwe na usieleweke kwa namna moja ama nyingine. Uwe na tabia kutokueleweka, hususan au tunasema tabia ya usiri, ya kuwa msiri. Mwanamke huwaga sio msiri. Nimeshakwambia kwamba nguvu ya kukaa kimya kama mwanaume, hii Yesu alikuwa nayo. Kila mtu ambaye ni mwanaume imara anayefanya vitu vikubwa anakuwa na hiki kitu kwamba kuna wakati lazima usieleweke, kwa sababu ikiwa labda uko kwenye familia alafu mke wako akakuelewa kwa asilimia zote, kuna namna fulani itakusumbua. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anakuja kwako kama msaidizi, na mwanamke hapendi tu mwanaume kwa sababu ni mzuri, si yaani yeye mwanamke anakuja kwako akijua kuna mission fulani ambayo anaweza akakusaidia kuikamilisha. Ndio maana unakuta mwanamke anapenda watu maarufu, watu wenye majina, watu fulani fulani ambao wana kitu potential fulani, wana status fulani, wana hadhi fulani. Kwa nini? Anaamini akiwepo pale anaweza akaiprotect ile hadhi na akaifurahia na akaifanya izidi kuwa bora zaidi. Kwa hiyo endapo utakuwa unamfunulia kila kitu, akajua mwanzo na mwisho wako, tunasema ulinzi wako kama mwanaume huwa unapungua.
Mwanamke anapojua kila kitu kuhusu wewe, kuna wakati mwanamke anaweza akachoka kukuvumilia, akijua kwamba labda hali fulani ambazo ulizonazo haziwezi zitadumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana ukuta baba zetu wa zamani alikuwa haelewekagi. Unakuta anatoka sokoni anakuja na mkungu wa ndizi leo. Kwa hiyo unakuta nyumbani tuna hamu ya kujua baba leo atakuja na nini. Au unakuta ameamka asubuhi amekata mgomba wote umelala chini, amekata mti, amefanya hiki. Yaani ni mtu wa kukusurprise tu. Kwa hiyo lazima pia mwanaume, hiyo ni mindset nzuri. Usijiweke tu ukawa ni mtu unayeeleweka. Hapana. Jifunze kuwa na maamuzi ambayo ya kutokueleweka. Hata Yesu pia alikuwa hivyo. Yesu alikuwa ni mtu kama haeleweki. Yaani mpaka watu wanamuuliza, wewe bwana, wewe ni Masihi au ni nani? Sawa. Kuna wakati Yesu alikuwa anaambia mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mwalimu. Mimi ni Bwana. Kwa ni ngumu mara mimi ni mkate wa uzima. Sasa ukianza ile ni character mwanaume kutokueleweka. Hata Mungu pia. Mungu ni ngumu sana kumuelewa. Kwa sababu kama wewe ungekuwa unamjua Mungu tangu mwanzo hadi mwisho, sijui kama ungekuwa hivyo. Sijui kama ungemheshimu kama unavyomheshimu. Lakini kwa sababu Mungu ni kama haeleweki, ndio maana hata mbinguni wale wanaomwabudu akisujudu akiinuka anamkuta Mungu yupo kwenye dimension tofauti ya umilele. Akiinuka tena anamkuta Mungu kwenye dimension nyingine ya upendo. Kwa hiyo Mungu haeleweki. Sawa. Biblia inaposema kama Mungu habadiliki, Mungu hana upendeleo, lakini Mungu huwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ana tabia nyingi ambazo huwezi ukamdefine moja kwa moja. Kuna wakati anaweza akawa mkali, mwingine akaonyesha upendo, lakini katika yote haya Mungu huwezi ukamwelewa. Tuko pamoja. Lakini tunasema kuna ile hali ya kufunuliwa kuhusu Mungu, lakini kumwelewa ni ngumu sana. Kwa hata mwanaume ifike mahali ujue kukaa kwenye saiko yako kama mwanaume. Usiwe ni mtu ambaye unaongeaongea kila kitu. Hapana. Sometimes inakuwa nzuri, njema zaidi. Lakini pia tuzungumzie kipengele kingine cha mwisho, jinsi ya kutengeneza bustani ya Eden. Jinsi ya kutengeneza bustani ya Eden, hapa tunazungumzia kwa habari ya fikra au ufahamu. Bustani, unajua unaposoma Biblia, Biblia imetengenezwa kwa lugha ya alama ili tuweze kuelewa. Lakini kwa sehemu kubwa ukisoma vizuri Biblia utagundua, ukisoma Mathayo 13, Yesu anazungumzia kwa habari ya mpanzi, alienda shambani akapanda mbegu, nyingine zikaanguka kwenye udongo, nyingine kwenye mwamba, nyingine kwenye miba, na zile za kwenye miba zilionekana, yani kuna namna zilikuwa zilibehave, zilionekana. Yesu akamuuliza, Bwana, huu mfano unamaanisha nini? Yesu akamwambia ile mbegu ni neno la Mungu, yule mpanzi ni mwana, hivyo kwamba alienda kupanda kwenye ulimwengu. Yani alikuwa anajizungumzia ni kama ni yeye ambaye anapanda neno kwa watu. Sasa kwa utagundua unapozungumzia bustani ya Eden, tunamaanisha ni ufahamu wa binadamu ulivyo. Kwa kuna namna ambavyo mtu unaweza ukajitengenezea ufahamu mzuri kwenye maisha yako, na kadri ufahamu ulionao ndio unaoamua uwe ni mtu wa aina gani. Sehemu nyingine kwenye Biblia anazungumzia kwa habari ya, kwenye Mathayo ukisoma vizuri, Yesu anazungumzia kwa habari ya mti, kwamba mti ni mtu. Sawa, ndio maana ukiota mti sijui mrefu, hata Nebukadnezar alipoota mti mrefu ilikuwa ina maana yeye mwenyewe. Kwa mti ni namna ambavyo mti tu, ili mti wote au mti uwe mti, unaanza na mbegu.
Mbegu ile mbegu inakuja inaota, inakuwa kitu fulani. Kwa hiyo mtu yetu tunayemuona ni mkusanyiko wa mbegu ndani yake. Yaani kuna aina fulani ya maarifa, aina fulani ya vitu ambavyo unaviruhusu viingie ndani yako, ndivyo vinavyoamua uwe mtu wa aina gani. Kwa hiyo nikuulize leo, ikiwa unataka kuwa na ukua bustani ya Edeni, lazima uchague vitu vizuri, lazima uchague kusikiliza mambo mazuri zaidi. Kuna vitu hutaki kuvisikiliza, hutaki kusikiliza vitu negative, vitu ambavyo ni hasi, vya kukatisha tamaa. Watu wanakuambia haiwezi, haitatokea, haitakuwa. Kuna wakati Yusufu ilibidi Mungu amtengenezee mazingira ya kutoka kwenye familia yake, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anamuelewa, hakuna mtu aliyekuwa anamkubali, hata baba yake, hata mama yake, hata ndugu zake, wote walikuwa wanaweka vita. Kila muda wanamwambia Yusufu, bwana. Yusufu anamwambia, jamani, nimeota ndoto hivi. Wanamchukua, wanaanza kumkasirikia, wanamfanyia vitimbi. Mungu akaona huyu, nimtoe kwake, kwao, nimpeleke utumwani au nimpeleke mahali pa mbali, akae mbali na hizi negative thoughts, akae mbali na hizi mbegu mbaya. Kwa hiyo kile ambacho nakisikiliza kinaweza kikaamua amani yako na furaha yako, kikaamua uwe ni mtu bora au mtu mbaya, kikaamua uwe na thamani kwenye jamii au sio na thamani. Epuka kufuatilia udaku, jifunze kufuatilia mambo yaliyo mazuri na mema, yatakufanya uwe mtu bora zaidi, yatakufanya uwe bustani iliyojaa maua mazuri na ya kupendeza na kuvutia. Mtu yeyote ambaye unamuona mwenye impact kwenye jamii, mwenye ushawishi mkubwa, aliye bora, kuna vitu aliepuka kuvisikiliza, kuna vitu aliepuka kuvijaza ndani yake. Hauwezi ukajaza chuki, huwezi ukajaza mambo mabaya ndani yako ukategemea kuwa mtu mzuri nje. Hapana. Yaani hauwezi ukajaza vitu vibaya ndani yako, kusikiliza nyimbo mbaya, watu ambao hawana star, hawana vitu vizuri, hawana maneno mazuri ambayo yanaweza kukujenga ukategemea kuwa mtu mzuri. Kwa kama wewe ni kijana, mama, dada, ili uwe dada mzuri, ili uwe mama mzuri, ili uwe baba mzuri, lazima ujifunze kupanda bustani nzuri. Yaani maana yake lazima ukubali, lazima ujifunze kusikiliza vitu vizuri vya kukujenga. Na hapo ndipo utakapokuwa bustani ya Eden. Ndio maana ukisoma kwenye Yohana 1, Yesu anazungumzia kwa habari ya neno kwamba lile neno yeye ni zao la neno, kwamba neno lilifanyika mwili likakaa kwetu. Yaani ile ni kweli kabisa kwamba vile unavyovisikiliza vinakufanya uwe mtu wa aina fulani. Yaani mtu unayemuona wewe unayeonekana leo ni zao la kitu ambacho unailisha nafsi yako. Kwa ukitaka kufanikiwa basi tafuta mafundisho kuhusu mafanikio. Tafuta mafundisho yanayokufanya ujue cha kufanya. Ukitaka uanze kuona nuru kubwa kwenye maisha yako, tafuta mafundisho yenye nuru. Soma Biblia, tafakari Biblia. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Yoshua 1:8 Mungu anaambia Yoshua, aise, ukitaka kufanikiwa kwenye hii safari ya uongozi wa kiroho, tafakari neno langu mchana na usiku, ndipo utakapofanikiwa na kustawi sana. Unapotafakari lile neno, unafanana na lile neno, unakuwa lile neno. Ukitafakari mambo mabaya, ukisikiliza mambo mabaya, ukiruhusu vitu vibaya viingie ndani yako, unakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huo ndio ulimwengu unavyoenda. Ndio maana ni vibaya sana kusikiliza kila mtu. Lazima ni mtu unayechagua watu wa kuwasikiliza. Kuna kitu kingine tujifunze, jinsi ya kuishi na mtu au mwenza mbaya hadi abadilike. Ili uishi na mtu yeyote duniani, ili uishi na mtu yeyote, unahitaji kuwa na moyo wa Yesu ndani yako. Ili uishi na mtu yeyote duniani, lazima ujue moyo wa Yesu unakuwaje. Cha kwanza, lazima ufahamu matunda 9.
yale ambayo tunayapata kwenye Wagalatia 5:22 hadi 23. Yale matunda tisa tunamaanisha kwamba upole, kiasi, unyenyekevu, utu wema, fadhili na vitu kama hivyo. Na ili uweze kuwa na yale matunda tisa ni lazima uyafahamu yale maneno yanaitwa maombi ambayo napenda kufundisha ya Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, nisaidie kuwa na matunda tisa ndani yangu, nisaidie kujaa upendo, nisaidie. Kwa hiyo utakapoweza kujaa yale matunda tisa ndani yako ya Roho Mtakatifu, utaweza kuishi na kila mtu. Mtu mbaya au mtu anayekufanyia jambo baya, Biblia inatufundisha kwamba kushinda ubaya, kwamba tusiache kutenda mema, lakini ushindeni ubaya kwa nini? Kwa wema. Kwamba huwezi ukauzima moto kwa kuwasha moto. Huwezi kuzima mtu mbaya au kumbadilisha mtu mbaya kwa kumfanyia ubaya. Ni ngumu sana. Lakini unaweza uzima moto kwa kutumia maji, mchanga, vitu vingine tofauti. Kwa hiyo kama unaishi na mtu ambaye ni mbaya, basi jitahidi wewe kwanza kuwa mwema kwake sana. Yesu, kwa nini Yesu aliweza kutupata sisi ambao ni wenye dhambi? Kwa nini Yesu ameweza kukamata ulimwengu? Mtu mbaya siku zote habadilishi kwa kufanyiwa ubaya. Ndio maana Mungu mara kwanza alikuwa anaweza akatuadhibu akafanya nini, lakini akagundua kwamba hawa watu ili niwapate lazima niwe na matunda yale tisa ya Roho. Manake ili nimpate huyu binadamu aliye dhambini au aliye mbaya, lazima nimtendee mema, manake niwe mwema, lile tunda la wema liwepo, niachilie mvua kwao, niwafanyie hivi, niwape yani hivyo. Ndio maana hata Yesu anafundishaga sana mambo ya wema kwamba adui, wapendeni adui zenu, watendeni mema wanaowaudhi, ili mpate kufanana na Baba yenu wa nini? Wa mbinguni. Kwa ukiangalia ule moyo wa Yesu unatufundisha jinsi ya kumpata mtu mbaya. Unapompenda mtu mbaya unaweza ukampata. Ndio maana hata kama wewe ni mwinjilisti au wewe ni nani, jifunze sana kuhubiri kwa upendo. Usichukulie kwamba wale watu watenda dhambi hawastahili si nini. Hapana. Muonyeshe upendo, tumia injili ya matendo, mtendee mambo mazuri, mpe zawadi, mshirikishe, fanya hivi. Yule mtu anapoona ule upendo wako, ni rahisi sana kubadilika. Sasa unapozungumza kuhusu upendo, kwamba kumpenda mtu mbaya, upendo ni nini? Upendo ni kufa. Naposema kufa, maana yake ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13, anazungumza kwamba upendo ni uvumilivu, hauhesabu mabaya, huamini yote, hukiri yote, hufanya nini. Yaani vile unavyoona zile tabia zile zote zile, ukizisoma vizuri zile tabia za upendo, ni tafsiri nyingine ambayo inasema ukipenda unakufa. Yaani kupenda manake ni kufa. Yaani kuna vitu lazima uviue. Yaani lazima uue nafsi yako. Uonekane kana kwamba si kitu tena. Uonekane kana kwamba si wa thamani tena. Kupenda maana yake ni kukubali wewe ufe na mwingine aishi. Ndio maana Yesu anatufundisha kwenye Yohana 3:16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Yaani kile kitendo cha Yesu kufa msalabani ndio tunakiita ni upendo. Maanake unakubali kufa ili mwingine aishi. Sawa? Huwezi ukasema unanipenda ikiwa kuna namna fulani ambavyo unajiwekea limit. Sawa? Kuna namna fulani ambavyo hauko tayari kufa ili mimi niishi.
Uko tayari kuniona mimi nateseka ili hali una fedha kwamba unaziweka kwa ajili ya kesho? Lazima uwe tayari kujiteketeza ili mimi niweze kuishi. Kwa kama upo kwenye mahusiano, au upo kwenye ndoa, au upo kwenye mazingira ya kufanyiwa ubaya, jifunze kushinda ubaya kwa wema. Unapokuja kwenye swala la mahusiano, mahusiano ni pande mbili. Mume kumpenda mke nani mwenza wake, na mke kumpenda mume wake na kumheshimu mume wake au kujisubmit kwa mume wake. Unajua mwanamke lazima umtii na kumheshimu mume. Yaani uzuri wa mwanamke sio sura, uzuri wa mwanamke ni utii na kujishusha mbele za mume wake. Huo ndio uzuri wake. Yaani mwanamke hata kama ni mzuri kiasi gani, ndio maana unaweza kukuta mabinti wengi ambao wameshajiangalia kwenye kioo akajiona ni mzuri, ni ngumu sana kudumu kwenye mahusiano, kwa sababu mahusiano yanakuhitaji wewe mwanamke ukubali kujishusha kama maji kwa ajili ya mume wako. Maanake mume wako kila anachokihitaji apate. Yaani umuone, ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Efeso 5:23 anazungumzia enyi wake kuwatii waume zenu kama vile ambavyo kanisa linamtii Kristo. Yaani ule utii wa mwanamke ambao tunauzungumza lazima uwe kama vile ambavyo sisi tunamtii Yesu. Unajua sio kitu kidogo, ndio maana lazima kama ni mwanamke jifunze kuomba yale maombi ya Roho Mtakatifu nisaidie mara kwa mara, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vigumu. Na wewe mwanaume kumpenda mwanamke sio kumnunulia vitu, sio kumpa zawadi, sio kumpa tu muda. Yaani kama upendo wako mwanaume hauwezi kuwa kujidhabihu kwa ajili ya mke wako, bado hujampenda. Sacrifice ndio upendo wa mwanaume kwa mwanamke kulingana na mtazamo wa Biblia. Lazima kubali kufa. Ndio maana unaposoma haya mambo ni mazito sana. Ndio maana Paulo anafananisha ndoa au mahusiano ya mke na mume kama kanisa na Yesu. Yaani kama hautafika stage ya kufa kama vile Yesu alivyokufa kwa ajili ya mke wako, bado haujampenda. Kwa lazima pia mwanaume ujifunze kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna namna lazima ujisacrifice kwa ajili ya mke wako, ujidhabihu kwa ajili ya mke wako. Yaani ifike mahali mke wako aone kwamba huyu mume wangu kweli anajitoa kwa ajili yangu. Mke wako akishaona hiyo hali, lazima tu atajisubmit kwako, atakutii na atakuheshimu. Ikiwa hakutii wala hakuheshimu, kwenye utakapoanza kujisacrifice kwa ajili yake, ujue hapo kweli kuna shida. Lakini mwanamke yote anapoona unavyojitoa sana, unavyojituma sana kwa ajili yake, unavyojiachilia sana kwa ajili yake, lazima tu atakuheshimu na kukutii. Kwa sababu mwanamke anahesabu sana matendo kama upendo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima ujifunze kumwambia Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndoa yote ukiona imedumu na ina amani na furaha tele, ni haya mambo mawili. Mwanaume kubali kufa kwa ajili ya mke wako, na mke kubali kunyenyekea na kumtii mume wako. Ukiona mwanamke anakuletea utovu wa nidhamu, angalia kuna viwango hujaji sacrifice kwa ajili yake. Kwa hiyo iko hivyo. Na unaweza kusema kwamba mbona anajitoa sana. Mwanamke, hivi vitu ni vitu vya kiroho. Kuna percentage ukijisacrifice sana, mke tu ataelewa. Atajua kwamba hapa bwana, kuna namna nitakiwa nijifanye. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini pia kwa namna nyingine lazima ujue kwamba mahusiano au ndoa aise ni kitu kigumu sana. Kama haumjui Mungu vizuri, kama haumjui Roho wa Mungu, kuna vitu vitakusumbua. Ndio maana ukishaoa au kuolewa, inabaki ni wewe kazi yako na mwenza wako. Unaweka ndugu pembeni, unamweka baba mama pembeni.
Kwa ajili ya mwenza wako. Na mwenza wako asipoona namna unavyojidhabihu kama mwanamke, asipoona kwamba wewe mwanaume uko tayari kufa kwa ajili yake kimawazo, kiuchumi, kinini, akaona kuna percentage ya mtu mwingine ambayo umempa priority kubwa, umempa kipaumbele kikubwa kuliko yeye, kukuheshimu inakuwaga ni ngumu sana. Lazima aone kazi umekufa.